Katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kwa Wageni kinafundishwa kwa utaratibu mzuri na namna moja, Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA limefanya warsha na wataalamu na wamiliki wa vituo vya kufundisha Kiswahili kwa Wageni kuandaa mwongozo wa kitaifa wa kufundisha Kiswahili kwa Wageni. Warsha hii imewashirikisha wadau kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa Zanzibar, vyuo vikuu kutoka kwenye idara za Kiswahili DUCE, TATAKI, UDOM na Mzumbe, na vituo vya kufundisha Kiswahili kwa Wageni vinavyotambuliwa na Baraza la Kiswahili la Taifa MSTCDC Arusha, Peace Corps, Nuru, Kiu, Lilinga na Junior Seminari ya Morogoro. Aidha, warsha hiyo ilifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, naye alikuwa na haya ya kusema.
Mimi kwanza nikupongeze sana mwenyewe binafsi na mwenzako wote wa BAKITA, lakini vile vile na ndugu zenu wa Zanzibar wa BAKIZA na taasisi zetu za Kiswahili pamoja na vituo vya kufundishia Kiswahili ambavyo vimewakilishwa hapa. Ndugu zangu, mimi nadhani ni taarifa njema sana kwamba sasa Watanzania tumeamka. Pale ambapo fursa inajitokeza alafu hatuichangamkii, ndio tatizo la nchi hii ambalo limetufikisha hapa tulipo. Wanakuja kujitokeza wengine, basi wao ndio wanabeba ile asali yenyewe, sisi tunabakia na yale makokwa. Baada ya miaka 50 kuamka. Tulipokuwa kuna kipindi tulikuwa hapa tulipata utafiti fulani ukisema kwa kasi ambayo Wachina wanaendelea kufundisha Kiswahili, inawezekana katika miaka 30 ijayo China itakuwa ndio nchi ambayo inaongoza duniani kwa kuwa na wataalamu wengi wa Kiswahili, na vile vile pengine ni eneo ambalo mtu akitaka kufanya utalii kupata Kiswahili sahihi inabidi aende pengine Beijing. Sasa hatuwezi kukubali ujinga wa namna hiyo, wakati sisi wenyewe tunaweza. Sisi ndio kabisa alama ya dunia ya Kiswahili ilitokea hapa, na Watanzania tusipochukua hii nafasi sasa kujiandaa sawa sawa, tutachekesha. Kwa kweli tunachokifanya sasa hivi ni kitu ambacho kinahitaji pongezi kubwa sana tena sana kwa taasisi zenu zote, vituo vyenu vyote. Bariki, nafanya kazi njema kwa taifa hili. Na mimi mkishamaliza, sijui lini huo mwongozo kisha toka, hata kama ni rasimu tu, lazima tuifanyie sherehe moja ndogo, ni kitu kikubwa sana. Hongereni sana.
Nao washiriki wa warsha hii walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ninaitwa Dr. Rajab Chipila, mhadhiri katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa muda wa siku 5 tulikuwa hapa BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania, kwa ajili ya kuandaa mwongozo wa ufundishaji wa Kiswahili kwa wazungumzaji wa lugha zingine. Zoezi hili ni moja ya hatua za serikali kuhakikisha kwamba ufundishaji wa Kiswahili unaratibiwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapata hadhi si tu ndani ya nchi bali kimataifa. Warsha hii ilikusanya wataalamu mbalimbali kutoka taasisi na mashirika mbalimbali ndani ya nchi yanayojihusisha na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, lakini pia idara za serikali pamoja na wizara yenye dhamana ya Kiswahili. Ilikuwa ni warsha iliyohusisha wataalamu wa mchanganyiko, na kwa hakika imezalisha waraka ambao ukishakamilika utakuwa mchango mkubwa katika kurasimisha ufundishaji wa Kiswahili nchini. Waraka huu pia utarahisisha ufundishaji hata kwa walimu chipukizi ambao wanaandaliwa katika vyuo vyetu, lakini kwa sababu ya utofauti wa mitaala, lakini pia mikabala ya ufundishaji unaweza kusababisha uholela katika ufundishaji. Lakini huu mwongozo kwa hakika utahakikisha kwamba ufundishaji unakuwa wa aina moja, si kwa maana kwamba wa aina moja kwa namna ya ufundishaji, lakini maudhui. Lakini pia unaondoa mianya ya kuingiza Labda maudhui ambayo hayaendani na utamaduni wa nchi yetu, hayaendani na sheria pamoja na sera za elimu na utamaduni, lakini pia naondoa uwezekano wa kupenyeza mambo mbalimbali ambayo kwa hakika yanachafua taifa letu kama jamii iliyostaarabika. Kwa hiyo utakapokamilika, bila shaka mwongozo huu utakuwa ni mchango muhimu sana katika harakati za BAKITA kama msimamizi wa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania na pengine duniani kwa ujumla.
Ninaitwa Yusta Mganga kutoka Chuo cha Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa Usa River, Arusha, Tanzania. Kinatambulika kwa wengi kama Danish. Nimehudhuria warsha maalum hapa BAKITA Dar es Salaam kwa ajili ya kuandaa mwongozo wa ufundishaji Kiswahili kwa wazungumzaji wa lugha nyingine, au tunaweza kusema ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Katika wiki hii tumejikita zaidi kuandaa mwongozo katika hatua zote tatu: hatua ya awali, hatua ya kati na hatua ya juu. Na lengo kuu la kazi nzima ni kusaidia kuiuza bidhaa yetu hii katika viwango stahiki. Eneo hili la ufundishaji Kiswahili kwa wageni ni eneo ambalo vijana wengi wanaweza kupata fursa ya kuuza bidhaa hii, lakini tatizo lilionekana kwamba hakuna mwongozo wa kitaifa ambao utasaidia wataalamu na walimu kufundisha katika mtiririko wa aina moja. Lakini pia itasaidia mwanafunzi atakapotoka mkoa mmoja kuhamia mkoa mwingine, iwe rahisi kuendelea pale ambapo alikuwa amekomea. Basi kuna mambo ambayo tumeazimia, miongoni mwao ni kwamba tukutane japo mara moja kwa mwaka ili kuweza kusaidiana kujengeana uwezo katika eneo hili la ufundishaji, hasa kushirikishana mambo ya sarufi zinazohitajika katika ufundishaji wa wageni, lakini pia mikabala ambayo itasaidia sana hawa wageni waweze kupata stadi za mawasiliano ambayo yanahusiana pia na utamaduni husika katika mazungumzo yao ambayo yatafanyika katika mazingira yanayotabirika na vile vile yasiyotabirika. Hivyo basi tunatarajia kwamba baada ya hapa tutakuwa na warsha nyingine ambayo itatufanya sisi tuwaelekeze watumiaji wa mwongozo huo namna ya kutengeneza muhtasari wa kozi zao mahususi kulingana na mahitaji ya wanafunzi walionao, lakini hali kadhalika kuandaa andalio la somo. Hivyo basi mwongozo huu unalenga kumsaidia yule mwalimu kupata mada mbalimbali, lakini pia si mada tu hapa, hali kadhalika stadi pamoja na sarufi pamoja na vifaa vitakavyomsaidia kuweza kufanya somo lake lifanikiwe. Kwa hiyo tunatumaini Watanzania wengi ambao ni walimu wa lugha ya Kiswahili kwa wageni watanufaika sana na mwongozo ambao umeandaliwa na Baraza la Kiswahili la Taifa. Asante.
Pia washiriki hawakuacha kuzungumzia kuhusu fursa na faida za vituo vya kufundisha Kiswahili kwa wageni kutambuliwa na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA.
Ningependa kushauri kwa kweli vituo vyote vinavyojihusisha na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni visijitenge, visijifiche, vijiweke wazi na vishirikiane na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la ufundishaji Kiswahili kwa wageni. Kwa kweli fursa ziko nyingi na Kiswahili kimeonekana ni bidhaa kubwa, na kwa ushiriki wao pamoja na BAKITA watafika mbali na watanufaika na mambo mengi. Kwa kweli fursa ni kubwa, labda ningewashauri tena na tena kushirikiana na BAKITA katika kuendeleza gurudumu hili la Kiswahili.
Fauka ya hayo, baraza liliwashukuru wadau walioshiriki warsha hii na kueleza mikakati ya ukamilishaji wa mwongozo huo. Hapa anaeleza kaimu katibu mtendaji wa BAKITA Bi Consolata.
Consolata Mushi ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa. Tumekuwa na warsha ya siku 5 kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 19, tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2020. Lengo la warsha hii ilikuwa ni kuandaa mwongozo wa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa muda mrefu sasa kumekuwa na miongozo tofauti na kila taasisi au kituo kimekuwa na mpango wake tofauti wa kufundisha wageni. Kwa hiyo serikali ikatoa agizo kwamba BAKITA isimamie katika kuandaa mwongozo mmoja utakaotumika katika kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo ndio hasa malengo ya warsha hii tuliyoifanya kwa siku 5, na ni jopo zuri, jopo ambalo limewaleta pamoja walimu wazoefu, walimu ambao wamekaa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, pamoja na walimu wa muda wa kati na walimu wachanga. Kwa hiyo tumeandaa mwongozo na mwongozo huo umejumuisha hatua tatu: hatua ya awali, hatua ya kati na hatua ya juu. Kwa hiyo ni mwongozo mzuri, na kama serikali ilivyotuagiza tutahakikisha kwamba unaanza kutumika, na tunatoa wito kwa taasisi nyingine na vituo vingine ambavyo vinafundisha Kiswahili ambao hawakushiriki katika jopo hili waweze kupokea mwongozo huu na kuutumia.